Martha nimwambie kwamba hapo ni uliingia kwenye dhambi na ukawa mwenye dhambi ulipoingia pale na ukamdhalilisha mama yako, na zaidi ya kudhalilisha mama yako hukubali makosa yako. Unapokosolewa haukubali kukosolewa. Eh? So umeingia katika ligi ya wenye dhambi. Hmm? So kama mimi ningemwambia wazi. Lakini unaona sasa hapo mtumishi wa Mungu ameenda kufanya nini? Ameenda kuhubiri Injili.
Hujambo mtazamaji popote ulipo, ni tumaini langu kwamba ubuheri wa afya. Bila shaka mambo ni mengi. Gen Z wanasema masaa ni machache. Kwa hivyo leo tunaye mtumishi wa Mungu Askofu Israel Yohana. Labda kabla tuingie kwenye mada ya leo, tuacha kuja tusalimie. Karibu sana Askofu.
Na wasalimu wote katika jina la Bwana. Mungu awabariki sana. Karibu sana hapa Max TV, PENINAH Rasugu TV. Karibuni hapa na tuweze kuchambua mambo ambayo yako mbele yetu. Na kwa kawaida mimi nachambua chochote nachochambua, ikiwa ni kisiasa, naichambua spiritually na kuwapatia watu mwelekeo wa kiroho na mwelekeo wa kiungu. Karibuni sana.
Alright, Askofu, juzi tu tumeweza kumwona mtumishi wa Mungu Ezekiel amekuwa kwenye nchi ya Tanzania, amefanya kazi bomba zaidi. Na tukawaona waimbaji wa gospel kina Martha Mwaipaja pamoja na Rose Muhando wakiwa mahali pale, na tukamsikia Pastor Ezekiel akikataza watu waache kupiga waimbaji wa Mungu mawe, haswa Martha Mwaipaja, kipindi ambacho amekipitia watu wakimbuli online na maneno mengi, akasema kwamba tuweze kuwaombea, tusiwapige mawe. Mtu mwenye matunda unapigwa mawe, lakini amesema tusiwapige mawe, tuwaombee.
Asante sana. Kwa kawaida mimi nataka nisome kwanza andiko moja katika Biblia. Inasema kwamba katika Amosi 3 mstari wa 3 inasema kwamba je, wawili waweza kutembea pamoja wasipopatana? Kwa kawaida watu hawezi tembea pamoja wasipopatana, lazima wawe na mapatano. Na jambo la kwanza unapomwangalia Martha, Martha ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Rose Muhando ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Pastor Ezekiel pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na pia hao wote, jambo la kwanza, uinjilisti na uimbaji zinapelekana hapa kwa hapa. So unakuta kwamba nao Rose Muhando dhidi ya kuwa kwamba ni mwimbaji, pia ni mwinjilisti kwa sababu anaeneza nyimbo zake katika ulimwengu mzima. Hivyo hivyo Martha Mwaipaja, bali kwamba yeye ni mwimbaji, pia anaweza eneza nyimbo zake ulimwengu mzima. Na hivyo Pastor Ezekiel akiwa mwimbaji pia ni mwinjilisti na anaeneza habari dunia mzima. So ina maana kwamba hao watu ni watu ambao huduma zinapelekana na zinafanana. Zaidi ya kwamba huduma zinapelekana zinafanana, ni watu ambao ni marafiki. Na ni vigumu sana mtu kumsaliti mtu ambaye ni rafiki wako. Na utakuta kwa kawaida rafiki yako hata kama ni mwizi, hata kama ni mtu mtukutu, nafikiri kwamba kwa sababu ya kudhamini ule urafiki hauwezi ukazungumzia maovu kumuhusu. Lazima kwamba utaficha maovu yake. Na sasa mimi ninapozungumza hapa hivi, mimi nazungumza jambo la kwanza tu kama mshauri wa mambo ya kiroho. Kwa sababu jambo la kwanza, kuna msemo usemao kwa Kiswahili kwamba afichaye uchi ina maana kwamba yeye si nini? Si Hazai.
hazai.
Afichaye uchi hazai. Kwa kawaida leo mimi wacha niongelee mambo ya waimbaji. Leo siongelei habari ya nini ya, naongelea habari ya waimbaji kijumla. Na waimbaji wengi, kuna roho moja inayotawala ndani ya waimbaji. Na ile roho inayotawala ndani ya waimbaji, na mnataka nielewe kitu kimoja. Mimi nazungumza kile Mungu ameweka ndani yangu. Waimbaji wengi, sisemi wote, sijasema wote, msinihukumu kwa maneno yangu kwamba si wote. Waimbaji wengi, kama kuna roho inayowatawala ni ya kiburi.
Na mtaniuliza mbona wanatawaliwa na roho ya kiburi? Aliyekuwa baba wa uimbaji mbinguni alikuwa shetani. Aliyekuwa baba wa uimbaji alikuwa shetani ambaye aliitwa Lucifer. Jina nzuri sana, alikuwa jina nzuri sana za mtu ambaye alikuwa yani yeye ndio anasimamekalia kwenye kiti, alikuwa ni kama choir master ambaye anafunza sauti, anaelekeza sauti, na pia alikuwa na sauti nzuri. So aliitwa Lucifer, shetani. Huyo ndiye alikuwa baba wa waimbaji wote, na vipawa vya uimbaji vilizaliwa na Lucifer, vingi sana vimezaliwa na Lucifer. So Lucifer ndiye baba sana wa waimbaji wengi. Na licha ya kusema kwamba Lucifer ndiyo baba wa waimbaji wengi, kuna vile vipawa ambavyo watu wamepewa na Mungu, na mtu aliyepewa kipawa na Mungu hufanya kadri ya vile Mungu amempa kile kipawa, hufanya kwa utukufu wa Mungu. Lakini kiburi kinapojaa juu yako, basi kiburi kinapoingia juu yako, basi unakuwa connected kwa Ibilisi ambaye ni baba wa kiburi, ambaye alikuwa baba wa waimbaji wenye kiburi. So baba wa waimbaji wenye kiburi wote katika ulimwengu mzima ni Shetani, Ibilisi ndiye baba wa waimbaji wenye kiburi wote. Sasa unakuta hawa waimbaji, mwimbaji anapoinuka kidogo huwa anajawa na roho ya kiburi, na anapojawa na roho ya kiburi, hapo unakuta kwamba anakuwa connected na Lucifer ambaye ni baba wa kiburi. Na mtu ambaye amekuwa connected na Lucifer hauwezi mwambia lolote, hauwezi kumkosoa kwa neno lolote. Unapomkosoa ni kama sasa wewe unampiga mawe. Maana yake unakuta kwamba sasa mkuki kwa nguruwe
Ni mtamu.
Ni tamu, mkuki kwa nguruwe ni tamu, lakini kwa mwanadamu ni chungu. So waimbaji wengi walianza na roho wakamalizia na mwili. Unapoangalia sasa, tuangalie sasa katika labda katika nchi ya Kenya tulikuwa na waimbaji mashuhuri sana kama wakina Esther Wahome ambao waliimba gospel na wakawa wanavalia kama watu ambao kabisa wamejawa na roho. Kuna watu tulikuwa hapa nchini kama kuna wale wanaitwa nani, Ben Githae. Ben Githae waliimba kabisa na wakawa wamejawa na roho. Kuna watu waimbaji wengi sana wakina Bahati ambao walianza na roho, ambao waliimba na roho lakini wakamalizia kwa mwili. Kuna watu kama Willy Paul, alikuwa anaitwa Willy Paul, lakini alipotoka katika mwili akageuka akaitwa Willy Possessed. Ndio unakuta sasa watu wengi wanaitanga Willy Possessed kwa sababu alitoka ndani ya roho na akawa possessed. Ndio sasa wanapoisikia sasa naye Paul sasa kuna jina linaloitwa kwa sasa inaitwa Willy Possessed. So waimbaji wengi kama nchi ya Kenya walianza ndani ya roho na wakamaliza katika mwili. Hata Tanzania kunao waimbaji wengi ambao hata majina yao wengine hata siwakumbuki. Wengi sana unakuta kwamba hata wengine walikuwa ni mabibi za watu. Sasa saizi hata sasa hawako katika ndoa. Walipoimba hela zikaja, kiburi kikawajaa, wakaona haina maana ya kuwa na ndoa, so pesa ziwatawale. Alikuwepo hata Christina Shusho ambaye aliimba. Aliimba kabisa mpaka yule dada nikasikia hakika Mungu anamtumia kuimba. Lakini hela zilipokuja kiburi kikainuka. Willy Possessed alipoangalia mume wake akaona, huyu mume sasa baada ya kuwa na hela huyu mume amezeeka. Huyu mume hata umri wake na mimi hatuambatani. So akaamua kumwacha kwa sababu wakati hela zimekuja kiburi kikajaa. So waimbaji wengi wanakuwa watu walio ndani ya roho sana wakati ambapo hawana hela. Wakati wana umasikini mwingi wanaimba katika roho sana. Na hivyo ndio utakuta hata watumishi wengi sana wakati wako hawana hela wanahubiri katika roho na uwepo wa Mungu unashuka, lakini hela zinapoingia kwenye mifuko yao kiburi kinawapanda juu. So nambari kubwa ya waimbaji wakati ambapo hela zinaingia mifukoni mwao kiburi kinawapanda. So waimbaji wengi ambao wako sasa, hakuna mwimbaji unaweza kumshauri, hakuna mwimbaji unaweza kumkosoa.
So unapokuta kwamba nao nani mtumishi wa Mungu anapo watia moyo na kuambia maneno ambayo ni ya kuwatia moyo, si kumaanisha kwamba hangepata nafasi ya kuwashauri na labda kuwarekebisha, kwa sababu jambo la kwanza, hata mtumishi wa Mungu anapoongea habari ya Martha, unakuta kwamba hamuongeleshi akiwa katika nchi ya Kenya, anamuongelesha akiwa Tanzania. Kwa hivyo naye pia huwezi kwenda katika nchi ya wenyewe na uanze kukosoa watu katika ile nchi. Ukiwa mgeni katika ile nchi, lazima pia wewe nawe ukuwe mnyenyekevu, nawe upate kibali katika ile nchi. Kwa sababu nao pia Martha ana wafuasi wake. Kuna watu wanaoshabikia uasi wake katika nchi ya Tanzania. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu angeenda pale aanze labda kumshambulia na kusema Martha umeasi. Nafikiri pia mashabiki wa nani angekera wale mashabiki wa nani wa Martha Mwaipaja, kwa sababu kila mtu ana mashabiki wanamshabikia, awe muovu awe mzuri, ana mashabiki wanamshabikia. Hata shetani pia ana mashabiki wanamshabikia. Kwa hivyo kila mtu ana mashabiki, kwa sababu unapoangalia hata nilipo wakati mwingine nilipokuwa naongea niliona kuna comment ambapo watu walikuwa wanasema hata Martha pia hata Martha watu pia waache kumuingilia Martha kwa sababu Martha pia yuko sahihi. So kuna watu ambao ni mashabiki wa Martha katika nchi ya Tanzania. Sioni kwamba vile mtumishi wa Mungu angeanza pale kumuinukia na amkosoe, amwambie Martha unafanya vibaya. Hapo aliona kwamba yuko katika nchi ya Kenya ya ugeni, labda angetumia hekima ya kumtia moyo Martha. Ehe.
Kwa hivyo askofu, kuna maana kwamba unamaanisha kwamba Pastor Ezekiel kuna makosa alikuwa anafunika ya Martha Mwaipaja?
Kwa kawaida lazima angefunika kwa sababu ni rafiki yake. Na mtu aliyekushika mkono siku moja, mtu aliyekushika mkono siku moja, na hata ukimuona huyo yule mtu kabisa amegeuka kuwa mchawi, nafikiri wengi kwamba hautakubali kuongea mabaya yake na hautakubali kutoa uchi wake, kwa sababu kuna wakati, kuna mahali alikusaidia. Unakumbuka kuna mahali alikusaidia, kwa sababu mtumishi wa Mungu anakumbuka alipoenda Tanzania wakati amepigwa vita, aliyemsaidia, aliyekuwa upande wake ni nani? Martha. Kwa hivyo anakumbuka ule wema, kwa sababu kuna watu hukumbuka mabaya peke yake, lakini kuna watu wanakumbuka pia wema. Nafikiri alikumbuka wema wa Martha na akasema hapa, katika wema huu wa Martha, hizi dhambi zake nitafanya nini? Nitazifunikia kwa sasa, sitaongea maovu yake.
Labda ukisema dhambi zake Martha unamaanisha nini ili mtazamaji aweze kuelewa?
Dhambi za Martha, unakuta kwamba jambo la kwanza, huyu tunakuta ni mtu mtumishi wa Mungu ambaye amekolea sana katika uimbaji katika dunia mzima, si Tanzania peke yake, dunia nzima. Ni mtu anategemewa na watu wengi. Ni mtu ambaye sauti yake imebariki watu wengi, lakini unapokuta kwamba anatokea kwamba kiburi kinamjaa, anaanza kuongea mambo ambayo kweli si ya kujenga, mambo ambayo si ya kuinua, ambayo ni ya kukera, inaudhi sana. Alipoanza tu na jambo lile la kumdhalilisha mama kwamba mama huyu sijui alichonitendea mimi siwezi kusahau alichonitendea mimi. Mtumishi wa Mungu hapaswi kuongea jambo lile kama lile, kwa sababu mtumishi wa Mungu wewe unapaswa kuwa kielelezo kwa watu, na mtumishi wa Mungu wewe ndio wa kwanza kufunza watu kuhusu kuheshimu mama, kuhusu kuheshimu wazazi wako. Sieni kwamba ni vizuri mtumishi wa Mungu uende kwenye mitandao useme mama alichonitendea. Inamaanisha ndani yako hamna msamaha, na mtu ambaye ndani yake hamna msamaha, ina maana kwamba yule mtu hata hamjui Mungu, kwa sababu Mungu ni msamaha na njia ya uzima ni msamaha. Basi kama wewe msamaha utaondoka kwako, ina maana kwamba wewe hauifahamu njia ya uzima, kwa sababu njia ya uzima ni msamaha. Na kwa sababu kama usamfahamu njia ya uzima, basi wewe umekuwa mwenye dhambi. So kile kitu kwamba sasa unajua sasa, jambo la kwanza, mimi ni mimi. Mimi nitamshauri Martha, nimwambie kwamba hapo ni uliingia kwenye dhambi na ukawa mwenye dhambi ulipoingia pale na ukamdhalilisha mama yako, na zaidi ya kudhalilisha mama yako, hukubali makosa yako. Unapokosolewa haukubali kukosolewa. So umeingia katika ligi ya wenye dhambi.
So kama mimi ningemwambia wazi. Lakini unaona sasa hapo mtumishi wa Mungu ameenda kufanya nini? Ameenda kuhubiri Injili. Sasa wakati ameenda kuhubiri Injili mahali pale, wamekutana na mtu aliyekuwa rafiki yake. Na sasa mwenye huyo rafiki yake sasa amegeuka kuwa mwenye dhambi. Sasa jambo la kwanza unakuta kwamba hamwambii kuhusu dhambi zake, anamwambia, anamkumbusha uzuri aliyoutenda. Nafikiri pia ana sababu ya kumwambia hivyo. Siwezi mkosoa, labda na sababu ya kumwambia, labda kumkumbusha uzuri aliyoutenda. So siwezi nikajua baada walipobaki faragani walisema na walizungumza nini. Lakini kama mimi ingelikuwa ni mimi, jambo la kwanza ningetafuta hekima pia kumuongelesha, maana yake pia sio vizuri pia aweze kumdhalilisha hadharani mbele ya watu, na ameenda kwenye mkutano. Na unajua jambo la kwanza kama wachungaji, mchungaji, mtu anapokuja mbele zako, anapokuja hata kama alikuwa mwenye dhambi na amekuja mbele zako, lazima utumie hekima ya kumrejesha karibu. So siwezi nikajua ni kwa nini, lakini sasa naye aliwaambia watu wasimpige Martha vita. Sasa vile alivyowaambia sasa siwezi nikajua hapo alikuwa anamaanisha nini. Lakini Martha hajapigwa vita. Martha hajapigwa vita. Ila kwamba Martha watu wengi wanatoa ushauri kwake. Ni vizuri kwamba Martha aweze kushika ushauri wa watu wanaomshauri mema, afuate yale mema. Macho ya kiburi haitampeleka popote, na kujiona kwamba amefika. Kuna wengi walianza safari lakini hawakufika. Kile kinachomfanya mtu aende mbali ni katika hali ya kunyenyekea na kukubali makosa yako. Hata mimi nikiwa kama askofu namna hii, watu kama kuna jambo nilitenda ambalo listahili na nisikie watu wanakikemea lile jambo, mimi sitaenda kwanza kuwashtumu. Jambo la kwanza lazima nimkimbilie Mungu na nimwambie Mungu kwanza, hili jambo nimelifanya, Mungu nisamehe kwanza. Na baada ya kusamehe, akunisamehe pia mimi nitaingia kwenye media na niombe watu msamaha, niwaambie kama kuna mtu nilikosea, naomba msameheni. Hiyo ndio kuitwa mtumishi wa Mungu. Lakini napofika kwenye mtandao unasema mimi sina kosa, hakuna jambo lolote nimelitenda. Hata Yesu mwenyewe alinyenyekea mbele za Mungu na mbele za watu, na alikuwa mwana wa Mungu. So swali la kusema kwamba yeye hana hatia na kwenda mtandaoni hana hatia, na wale wanaomkosoa anaanza kuwa nini? Anaanza kuwakosoa pia na kuona kama hawafai pia, hilo ni jambo la kiburi. Sasa kitu kimoja tu ambacho ni kwa ushauri waimbaji. Ukitaka Mungu akupeleke mbali, ondoa kiburi katika maisha yako. Ukitaka Mungu akuinue, ondoa kiburi katika maisha yako. Ukitaka kusonga mbele, ondoa kiburi katika maisha yako.
Lakini hakumtetea tu Martha peke yake, pia tuliona akizungumzia kuhusu mwimbaji Rose Muhando ambaye alikuwa mahali pale, akasema pia kuna kipindi alipitia hali ngumu. Watu walimpiga mawe kwenye televisheni, kwenye redio, kwenye mitandao ya kijamii. Na akapea watu warning kwamba sio vizuri kupiga mtu mawe wakati yuko chini. Kwa hivyo sidhani kama alimtetea tu Martha peke yake, but tulimuona pia akimtetea Rose Muhando.
Kile mimi nitasema hivi, pia kuna watu, Yesu pia alikuwa mwana wa Mungu. Kupigwa mawe ni lazima. Kama umeanza safari ya kwenda mbinguni, kupigwa mawe ni lazima. Na ili kwamba ujulikane kwamba wewe umekamilika kama kazi ya Mungu, lazima mawe uyapokee. Kwa hivyo, na hivyo si maandiko yanasema kwamba mti mzuri hupigwa mawe. Kwa hivyo kwa wanadamu wote, kama wewe umeitwa katika huduma yako, kupigwa mawe ndiyo njia. Kupigwa mawe ni lazima. Ili ukamilike katika safari yako, katika huduma yako, lazima upigwe mawe. So mimi siwezi nikashauri watu wasipige mtu mawe, kwa sababu kupigwa mawe ni lazima. Kupigwa mawe ni lazima. Katika hii safari hii kupigwa mawe ni lazima. Na hata kama wewe umeinuka ukiwa mtumishi wa Mungu, nitakwambia tarajia mawe yanakuja. Jihadhari, jiandae, kuna mawe yanakuja. Hakuna mtumishi anainuliwa pasipo kupigwa mawe. Kwa hivyo mimi siwezi nikawaambia watu wasiwapige mawe, kwa sababu mawe ni lazima. Mawe ndiyo njia ya kuinuliwa katika huduma. Stefano alipigwa mawe, hata Yesu mwenyewe walimsulubisha. Kwa hivyo katika safari hii, katika watumishi wote, kupigwa mawe ndiyo njia ya kutengenezwa na Mungu.
Kwa hivyo mimi siwezi nikashauri watu wasimpige mawe, kwa sababu hata mimi kuna watu wananipiga mawe. Kwa hivyo kuna majira ya kupigwa mawe. Majira ya kupigwa mawe lazima utapigwa. Kuna wale ambao wana kazi yao pale ya kupiga watu mawe, na usiwaambie wasipige mawe kwa sababu wameshika mawe tayari mkono, lazima watayarusha. So wakati wa kupigwa mawe utapigwa mawe, majira ya kupigwa mawe utapigwa mawe. Na majira ambayo sasa ni ya rehema ya Mungu ikifika, basi mawe yataondolewa, Mungu ataondoa yale mawe yote.
Na kwenye comment section tumeona watu wakisema, wengine ni Watanzania, wengine ni Wakenya, wakisema kwamba Pastor Ezekiel labda angemshawishi Martha kwanza amuondoe Joan kwenye maisha yake. Labda kwa maana wanamuona Martha ni mtumishi wa Mungu, hata mimi ninaaminia sana kazi ambayo Martha Mwaipaja anafanya. Kwa hivyo watu wakawa wanasema kwamba labda amsaidie amuondoe Joan kwenye maisha yake. Sijui maoni yako ni yapi?
Katika huduma hii kuna watu watapendelea mtu kwa namna yoyote. Hata watumishi wa Mungu kuna watu watapendelea katika maisha yao. Labda alipopima Martha aliona kwamba Martha labda si mtu wa kupewa ushauri, na akaona labda ampongeze. Labda aliona akimpatia ushauri hata muona kwenye mikutano yake, na huenda ikawa Martha ni tegemeo kubwa sana katika mikutano ya Pastor Israel, ya Pastor Ezekiel. Na akaona kwamba akianza kumshauri ushauri mwingine na Martha sio mtu anapenda ushauri, labda atampoteza katika mikutano yake. Na labda katika mikutano yake ana manufaa makubwa katika mikutano yake ya nini? Ya crusade. So unapomwona mtu huyu si mtu wa kupatia mawaidha, kuna wengine pale wanaona kwamba huyu sitampatia mawaidha na ana manufaa fulani katika mikutano yangu. Lakini si kama mimi. Mimi nitakwambia wazi, kwa sababu mimi ni mshauri na nimeitwa na Mungu mshauri. Elewa kwamba Pastor Ezekiel yeye ni mwinjilisti, si mshauri. Yeye ni mwinjilisti, si mshauri. Na tumeona hata katika sehemu za ushauri, ukitarajia ushauri kwako wake kwako, atakushauri labda vinginevyo. Na ndio sababu mimi naambianga wanandoa wote, mnapotaka ushauri msiende kwa Pastor Ezekiel. Mnapotaka ushauri wa kindoa msiende kule. Na mimi si mlaumu, kwa sababu jilaumu wewe mwenyewe ambao umeenda huko. Kwa sababu najua katika ndoa nyingi 90% mtu hayuko na mume wa kwanza. Wengine unakuta ako na mume wa pili, mwingine ako na mke wa pili. Alijaribu ile wa kwanza, alijaribu ndoa ya kwanza ikamshinda. Akaenda kwa ya pili ikamshinda. Na labda hii ya tatu hii alienda kwa Mungu na akatoa sadaka na akasema sasa Mungu, mimi hii ya tatu mimi nataka isimame. Na ikaenda ikasimama, mkazaa watoto watatu, wanne, watano. So ukienda kwa nabii atakwambia si ndoa yako, achana nayo, rudi kwa ile ndoa ile kushinda, rudi pale. So watu ambao wanataka ushauri wa kindoa, mimi ni mshauri. Ukitaka mimi nitakushauri, mimi nitakushauri kama mimi, kwa sababu mimi ni mshauri. Lakini huwezi enda kwa mwinjilisti ya kushauri, atakwambia hii si ndoa yako, acha mara moja. Na labda umezaa watoto watano, na ile katika ile ndoa unaambiwa achana na hiyo ndoa, utapeleka watoto wapi? Huyo bibi utamrejesha wapi? Sasa wewe tena uanze kutafuta mke fresh, ama urudi kwa yule mke ambaye ashaolewa tayari, uende umtoe katika ndoa yake, mwambie njoo tuishi. So ni mambo ambayo ni impossible. So mimi nasema kwamba nani yeye si Pastor Ezekiel si mshauri. Si yeye si mshauri. Yeye ni nabii na mwinjilisti.
Okay, Bishop, tumeona kuna msichana ametokezea pale Tanzania, alipatana na Pastor Ezekiel na akampeleka kwake, na Pastor Ezekiel akageuka nyoka akiwa amevalia kanzu ya white na chini ilikuwa red. Wewe una maoni gani hapo?
Sasa nimewaambia maoni yangu hapo, si mimi siwezi nikamshutumu Ezekiel kwa sababu sina ushahidi wowote kwamba aligeuka akawa nyoka, na wala sina ushahidi alienda mahali pale. Lakini nasema kama ni ukweli basi dunia imeisha. Kama ni ukweli basi ni siku za mwisho. Kwa sababu jambo la kwanza, siku hizi za mwisho kuna wengi ambao watawapotosha watu, kuna wengi ambao watakuja kwa jina la Yesu lakini watakuwa ni mbwa mwitu. So mimi nasema kwamba ni vizuri kwamba siku za mwisho hii Mungu awaongoze. Siku za mwisho hii mutumie macho ya roho, mfunguliwe macho ya roho. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mungu ni roho na wale wamwabuduo wamwabudu katika roho.
So wewe kama hauna macho ya roho huwezi jua mtumishi wa Mungu na yule ambaye si mtumishi wa Mungu. Hivyo tu unahitaji macho ya roho tu. Mungu afungue watu wake macho ya roho waweze kujua watumishi wa kweli na watumishi ambao si wa kweli. Maana hizi ni nyakati za mwisho na ni nyakati za hatari. Kuna wengi watakuja kwa jina la Yesu, lakini watawapeleka Yesu yuko pande hii na hao wanaelekea pande hii nyingine. So ni nyakati za hatari, watu wafunguke macho, wamwombe Mungu na waelekeze kwa watumishi wa kweli. Na naomba kwamba mnielewe katika point yangu. Nimesema ni nyakati za mwisho kwa sababu sijui kama ni ukweli, na kama ni ukweli ni nyakati za mwisho, ni nyakati za mwisho, watu wafunguke macho ya roho na wajue kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Kuna wengi watakuja kwa jina la Yesu wakiwadanganya watu, wakifanya miujiza kwa jina la Yesu, lakini watakapoenda mbele za Mungu, Yesu atawaambia, mulikuja, mulifanya miujiza, lakini sikuwatuma nyinyi. Sababu atamwambia Yesu, tulifanya miujiza kwa jina lako, tulioponya watu kwa jina lako, lakini Yesu atawaambia siwajui mimi, ondokeni kwangu, siwajui.
Alright, basi labda ujumbe wako wa mwisho kwa waimbaji wa gospel sana sana Martha Mwaipaja ambaye ameangaziwa akiwa na Rose Muhando pamoja na Pastor Ezekiel tunapomalizia.
Mimi nasema kwamba jambo la kwanza, ushauri wangu kwa watumishi wa Mungu, sana sana waimbaji, ningeomba unapoimba, ambia Mungu kiburi kisikukaribie. Ambia Mungu nahitaji uwepo wako katika maisha yangu. Na uwepo wa Mungu ukiwa juu yako na kibali cha Mungu kishuke juu yako, Mungu atakupeleka mbali. Na pia kwa watumishi ambao wanahubiri injili ya Mungu, ambia Mungu nahitaji uwepo wako juu ya maisha yangu na kibali chako kitembee nami. Na unapotembea katika uwepo wa Mungu na kibali cha Mungu juu yako, natumai kwamba utafanya mapenzi ya Mungu. Kwa sababu uwepo wa Mungu tu ndio unatuwezesha kufanya mapenzi ya Mungu. Asanteni sana kwa wale ambao mmenitazama, na labda uko pale unasema nitafikiaje mtumishi wa Mungu. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Tuko na foundation inaitwa Penina Rasugu Foundation ya kusaidia wamama. Kwa pale labda ungetaka kutuma donation zako, nambari ipo pale kwenye channel, na pia mimi nitatuma nambari yangu, labda ungetaka kuzungumza na mimi personal, nitapeana nambari yangu. Na pia labda unahitaji ushauri wa kiroho, nipigie simu, na narudia tena nambari yangu ya simu 0722 744 672. Shalom, shalom, Mungu awabariki.
Asante sana Askofu kwa muda wako. Bila shaka mtazamaji, hakuna refu lisilo kuwa na ncha. Mimi na.